Feruzi, siku ya Jumamosi tumemshuhudia Kibu Denis Prosper amerudi Simba, ametambulishwa pale. Mmemsamehe?
Mimi binafsi yangu sijamsamehe na sitomsamehe.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua sisi tunatengeneza timu, na kama tunatengeneza timu sio vizuri. Sasa hivi tulikubaliana kwa pamoja kwamba tuondoe virusi vyote. Leo Kibu ametaka, japokuwa msimu uliopita kufanya vizuri, kwa sababu haiwezekani kiungo mshambuliaji unamaliza msimu na goli moja tu, una penalti tatu, na katika penalti tatu mbili za utata na marefali wamefungiwa. Sio vizuri si? Alafu leo unakuja unataka hela nyingi milioni 350. Sawa? Alafu unaweka masharti kwamba upewe yote, tunachukua fedha zote tunakupa. Alafu unakaa katikati, naenda pre-season, unakuja unapata tena dili lingine, unaisaliti timu, unaondoka zao kwenye dili lingine. Sio unaelewa vizuri si? Amekwenda kule baada ya kudunda anarudi. Sisi tumemaliza pre-season msimu karibia mwezi mzima hapa. Hayupo. Sasa hivi leo anarudi anasema jamani nisameheni naingia tena kwenye timu. Mchezaji anarudia tena. Kwa mfano sasa imetokea amekuja watu wa upande wa pili, tunakwenda kukutana nao sababu bwana Kibu kuna milioni 10 hii hapa. Sisi tunachotaka sisi tucheze chini ya kiwango kwa sababu lengo na mazumuni tunahitaji ushindi kutoka katika timu yako. Atashindwa kuchukua hela.
Kwa hiyo hauna imani naye.
Na sitakuwa na imani naye mpaka nakufa.
Sasa nini kifanyike?
Viongozi wametukosea sana. Yule mchezaji kwanza hata kutambulishwa hakutakiwa kutambulishwa. Kwa sababu leo ujiulize kitu kimoja. Yule akafanya utovu wa nidhamu vile, wamekuja wamemtambulisha zake pale. Kuna mwenda mpaka sasa hivi hajatupa nani yake ikoje. Sisi hatujasikia kama kafanya utovu wa nidhamu au nini, wala hatujasikia kwamba anaenda wapi wala wapi.
Wala hamujui taarifa yote na
Wala hatuna taarifa naye. Sawa, huyo hakumtambulisha. Kuna mchezaji yuko bado yuko gizani, hatujamuelewa vizuri kwa sababu sisi bado hatuja nani yule nani Aishi, sawa, hawajamtambulisha. Huyu ambaye ametufezeesha tena wazi, maana yuko tuna kazi tu hapa, hatuna raha. Tunaonekana nyinyi na viongozi wenu matapeli, hamna hela, mmemdhulumu mtoto wa watu, ndio maana haji huko kwenye pre-season. Umeona? Jamani, tumempa hela yake wote, hakuna chochote. Mwisho wa siku mpaka mawakala wamesimama kwenye vyombo vya habari wanasemaje? Si tumemsia asiondoke, amesema yeye anatoroka, kinachotokea kitokee tu. Alafu leo kila rahisi unakuja tunamjumlisha kwenye mazoezi, alafu atoka pale katika Simba Day unamweka mwisho, alafu unasema Kibu, Kibu, profesa yule mkandaji si nini, tumsamehe, tuseme wote tumemsamehe. Unatulazima tuseme wote tumemsamehe kivipi?
ilikuuma sana.
Sana. Ile kutulazimisha kwamba tuseme tumemsamehe wakati ametuumiza, mimi mwenyewe nimeumia sana. Kwa sababu katika wachezaji ambao mimi nimeona kwamba kwanza hawana umuhimu pale Simba, mmoja hapo ni ana.
Kibu hana umuhimu.
Mimi nakwambia kweli, haiwezekani kiungo mshambuliaji utoke na goli moja alafu ati media zote zikusifia kwenye kuzuia. Hata kama swala kwenye kuzuia sasa sisi tunao. Hata kama kwenye kuzuia kwamba tunao, Kibu wa nini? Leo mwisho wa siku unakuja kumpanga mambo yanakuja kwa magumu. Unajua kuna kipindi fulani tuliwahi kumchukua Ngasa. Wakati tunamtoa Azam tukamchukua kinguvu nguvu akaja pale Simba. Siku ya mechi ya Simba na Yanga akamchezesha. Ulikuwa unacho kana kifanya. Ndio maana nakwambia bado Simba wanaendelea kufanya makosa. Makosa msimu uliopita bado wanaendelea kuyafanya. Tulikubaliana hakuna mchezaji mkubwa kuliko kilabu. Tukasema tumuondoe Chama. Tukamuondoa Chama. Maana yake nini pale tunataka kutengeneza uwiano. Leo unaona kina nani aliondoka zake yule mkongomani yule beki yule. Ni kwa sababu aliiga na akagundua kuna udhaifu pale kwenye klabu. Akafanya vitu vya ajabu baada ya kuja kumnaka sababu bwana msinibabaishe. Nataka ondoke zangu mimi. Na kweli hata Kibu akaona kumbe anawezekana tu. Kaenda kafeli. Watu wameangalia Kibu zake kile wakiangalia mtu ndo akokota mpira na mpira nyuma na kwenda yeye tu. Watu wako huyu tutaingia choo cha kike huyu. Ah jamaa wanataka hela nyingi kwa sababu wale walipokuja kwa Siara tunataka hela nyingi kweli. Sasa mchezaji tukamchukua kwa bilioni 1 sio kweli. Bwana wewe rudi kwenu.
7.
Kafanyia ujinga nyumbani kwenu. Karudi zake pale tumsamee mkandaji kwa sababu eti ya goli moja kumfunga mtani. Yeye anafunga goli moja sisi tunafungwa 7.
Feruzi, hebu naomba.
Wewe uje kusema kwamba sisi tunafungwa sisi 5, yeye kaweka moja sisi tumefungwa 5. Kwanza mimi sasa hivi nishaanza kuona mashaka shaka naye. Na mwenzake Inonga tena kuumia umia kwa kwenye mimi sikuelewa mtu kaumia umia hata eleweke eleweke katibia wapi haijulikani. Inawezekana aliambiwa umia.
Kwa hiyo kwenye kikosi chako cha sasa hivi Kibu Denis ana nafasi.
Mimi kwa sasa hivi nafasi hana.
Hebu nipangie kikosi chako.
Kikosi bado ni kigumu kwangu mimi kukipanga.
Si ulikuwa unasema hujakiona leo, jana umekiona?
Kikosi nimekiona, kisa nimeona wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi, na ndio maana Mimi kwa sasa hivi kila mmoja ananiuza naambia kwamba anipe mechi 4 mpaka 5.
Kwa uwezo aliouonyesha katika mechi ya juzi.
Baada ya hapo nitawapa watu mwelekeo wapi tunaelekea Simba.
Sasa kwa hali hiyo kweli tarehe 8 utatoka Feruzi?
Kwa sababu pale, ngoja nikwambie kitu moja, pale ukimtoa Kibu, ukimtoa ile ngoma, wale wengine watabaki watu wazuri wazuri.